Karibu kwenye taarifa zetu. Kinara wa chama cha WIPER Kalonzo Musyoka amekosoa vikali shughuli ya bomoa bomoa inayoendelea katika eneo la Athi River katika kaunti ya Machakos, akisema kuwa hatua hiyo inakiuka katiba. Akizungumza mjini Bondo, Kalonzo amesikitika kuwa katika bomoa hiyo taasisi za masomo pia hazijasazwa licha ya kuwa watahiniwa wanajiandaa kufanya mtihani wa kitaifa, akisema mustakabali wao wa maisha umeyumbishwa ghafla. Zaidi ya makazi 50 pamoja na makanisa na misikiti imebomolewa kuanzia Ijumaa iliyopita kufuatia uamuzi wa mahakama kuu ya Machakos kuwa unyakuzi wa ardhi hiyo ya kampuni ya saruji ya East Africa Portland ilikuwa kinyume cha sheria.
We want to put everybody on notice kwamba nchi hii inatawaliwa na katiba ya 2010. Sasa hivi tunaona vile katiba inafanywa kuhujumiwa jana na juzi na jana. Watu wa Machakos County kwa mfano wameamka, wamebomolewa manyumba yao, watoto waendi, wajui wataenda wapi, watalala wapi, mtihani unaanza, hawajui wataenda wapi. 3 primary schools brought down. 5 church, 8, 5 churches brought down. Hebu sikilizeni, hii ni katiba gani hii serikali inafuata? Because those are basic rights. The right to the freedom of worship is guaranteed under the Constitution. Kwa hivyo Wakenya, nadhani wengi tumeona. Next time hakuna mtu atakuja kudanganya wengine namna hiyo.